Uko hapa tu na hujakunywa chai.
Ah, mimi niko tu hapa tu. Chai gani nimekunywa?
Najua tu mdomo imekauka.
Unataka kuninunulia?
Twende nikununulie chai.
Tuingie kwa hii hoteli iko hapa.
Sasa afande, na ni kwa nini maafande wanapenda hongo lakini?
Yes. Sisi hongo.
Eh.
Si ati tunapenda hongo.
Lakini chai inaenda kukununulia sio hongo.
Inatusaidia. Si hongo sasa unajua hapo sasa umesaidia. Haya nikwambie.
Inawasaidia.
Unajua sisi tukiokota kale ka 50 haimaanishi tumeonga mtu.
Mm. Eh, eh.
Ni inatusaidia pia sisi, unajua tunasaidia mtu.
Lakini hii polisi ya kawaida na hii traffic police ni gani iko na yani inapenda hongo mingi sana?
Hatupenda wao hawapendi hongo na sisi hatupendi hongo. Unajua ni kwa nini hatupendi hongo? Tunapenda kuangalia makosa. Na tukikukosa makosa tunakutafutia, na tukikutafutia makosa tukupata na makosa, hapo unasema ni uongo. Lazima
Hiyo sio hongo.
unajua tukikusaidia sasa, tuseme sasa kwenda kotini pale unaenda kutoa faini ya 50,000 au mimi hapa nakwambia kutoa 1,000. Si mimi nimekusaidia? Si umefanya makosa?
Hiyo sio hiyo sio hongo.
Oh, gani si nimekusaidia?
Lakini kama mtu ameshikwa, amekamatwa, amepelekwa kwa cell,
Kwa sel.
Akipelekwa kotini, akipatikana hana makosa, kwa nini apigwe fine?
Kwa nini apigwe faini?
Hiyo ndio nakuuliza, kwa nini apigwe fine?
In the constitution and in the article whatever pale mbele hauwezi shikwa bila makosa na huko kotini, sikiza, huko kotini ukipatikana na makosa, ukikosekana na makosa wewe unaachiliwa unatembea.
Ukikosekana na makosa unawajiriwa, unatembea bila fine.
Hakuna faini. Ah, bila faini. Unapigwa faini ya nini na wewe uko free?
Hapana. Kwani unataka kuniambia eh? Hao watu walengo walisimamia kotini juzi, si walikosekana na makosa?
Walikosekana kabisa.
Kila mtu akapewa akaambiwa atoe 1,000 elfu moja ya nini?
Elfu moja. 1,000 tu ni ya chai.
Hiyo sio hongo.
Hiyo si hongo, hongo gani?
Mi naona kama ni hiyo ni hongo.
Hapo hakuna kitu inaitwa hongo hapo.
Hmm?
Labda ikuwe ukweli.
Unajitetea sababu uko kwa government.
Unajua, acha nikwambie ukweli.
Hmm? Maneno ya gava we. Hmm?
Sasa nikwambie kitu moja Musa, hii kitu hujui.
Hmm. Hmm. Hmm.
Unajua hii vijana unajua ilikamatwa na makosa obvious. Eh? Na kitu imefanya hata wapigwe hiyo faini ya 1,000 ni sababu wametetewa pale na maloya. Lakini kesi iko pale imeonekana wale wamekosa makosa, wameenda kuvuruga. Unajua kuvuruga?
Kufuruga amani, kufunga barabara.
Sasa unajua ukienda in a peaceful demonstration, unajua unaenda na bendera, unaenda na mabango.
Hmm. Hmm. Lakini afande,
Lakini sasa wale vijana wameenda na mawe.
kati ya nyinyi eh? Kati ya nyinyi na waandamanaji ni akina nani walikuwa wameweka road block? Hapo Tuambiane ukweli, nani alikuwa amefunga barabara?
Oh, ni sisi. Sisi unajua tumeweka road block. Sikiza. Sisi tumeweka road block pale sababu ya kuleta ile kitu ya kulinda wananchi. Sababu si unajua kuna magunzi.
Okay, kati yako na wale ni nani alikuwa amefunga barabara? Twende ukunywe chai ama umeanza oh, nimeanza kukukasirisha.
Ah, sasa hii maswali imekuwa mingi sasa. Punguza maswali ya uongo.
Okay, shika shika shika, enda ukunywe chai.
Haina shida.
Nimeona wewe sasa tutakosa.
Kwani una pesa tena?
Hii sitakutosha.
Au unanipea 100 hata wewe. Oh, sasa
Wewe unataka hongo, wewe ni kama unataka
hii imetosha, wewe rudi pale umeenda.
Ah, mafande wanapenda hongo. Hiyo ni hongo tu. Ni ile tu hawezi sema kama ni hongo.